Pata malalamiko asubuhi kwa mzee Tandau, na yeye inaashiria kwamba na yeye na wenzio wamepata mapokezi mazuri sana. Lakini nashukuru kwa attendance yenu katika standard za kawaida za madarasa. Hii ni standard nzuri sana, na nikiangalia sura zenu naona mlivyokuwa na hamu ya kupokea kile ambacho mkufunzi wenu amewaletea. Sisi katika TFF ni waumini sana wa kwenda na wakati. Tumekuwa na shida kidogo kwenye nchi yetu kwa maana ya kuongoza kwa mazoea, na hii inatupa tabu sana katika uongozi kwenye ngazi zote. Tunawekeza sasa kwa wanawake tukiwa na matumaini makubwa na uwezo wa wanawake katika uongozi. Inawezekana njia hii ikatuokoa kidogo, kwa sababu tulichowekeza kwenye soka la wanawake kimepata mafanikio zaidi kuliko soka la wanaume. Tumepata mataji mengi zaidi kuliko huku kwa wanaume. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwenu na tunaomba msituangushe. Katika uongozi, wakati mwingine unaweza ukaona viongozi wa vilabu vikubwa kabisa au viongozi wa mikoa, lakini hawataki kutumia fursa hizi zinapotokea. Mtu alikuwa kiongozi wa mazoea kwa miaka 15, 20. Kuna timu zingine ukileta kozi kama hizi wanaleta makomando, matokeo yake tunapata tabu sana. Hata statement zingine zinazotoka kwenye vyombo vya habari hazifanani na level ya uongozi ambayo mtu anayo. Nimshukuru Mwalimu Tandau tena, kaka yangu amefanya jitihada kubwa sana za kutupa kile ambacho anakipata katika mambo ya utawala. Wakati fulani miaka ya nyuma huko, mimi nilikuwa naongoza wilaya ambako hata mechi haziishi. Mpira ukichezwa dakika 45 mara unamuona mwenyekiti wa timu ameingia katikati ya uwanja anamkimbiza refari. Tukienda kwenye vikao vya kikatiba vile, lazima uwe na ulinzi wa kutosha, kwa sababu time yoyote ile mtu anaweza akampiga kichwa mwenzie. Lakini tulitazama tukaona shida yetu kubwa ni kwamba wengi hawana ABC za uongozi. Mtu anaongoza kwa sababu mwingine duka lake lipo kona, jezi za timu zinawekwa pale, basi anakuwa mwenyekiti, hajui chochote katika mambo ya utawala wa mpira. Kwa hiyo miaka 16 iliyopita nilimwalika Mwalimu Tandau atuendeshee kozi ya utawala katika wilaya ile, na baada ya kozi ile migogoro katika wilaya yetu ikaisha, mpira ukachezwa na miradi tuliokuwa tunafanya ikafanyika kwa ufanisi sana. Kwa hiyo ndugu washiriki, naelezea experience yangu kwa maana ya faida ya kozi za aina hii. Yupo mtu mwingine kwa sababu mkufunzi ya kutoka Ulaya basi atasema siendi kwenye kozi hiyo. Hapana, kwa sababu hata kama jambo hilo sisi Waswahili kule tunasema hata kama ni upuuzi basi hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu. Kwa hiyo siku ambazo utatumia wewe katika kozi hii hazifanani na ambaye hakuhudhuria au hakupata kile ambacho wewe utakipata. Na dunia leo huwezi ukawa unajua yote, kuna mengine lazima uwe hujui. Na mpira umekwenda kwenye mabadiliko makubwa sana. Tunasema unatoka kwenye football fitna huko tulikotoka. Sasa mpira ni sayansi, mpira ni kiwanda likubwa sana. Kwa hiyo linahitaji knowledge inayokwenda na wakati wa sasa. Kwa hiyo mpokee haya mtakayopokea katika siku hizi 5, lakini yasiishie tu kwenye makaratasi. Muende mkatusaidie kwenye vilabu, kwa maana club level, muende mkatusaidie katika uongozi kwenye ngazi za wilaya, mkoa na baadaye kwenye taifa na kimataifa. Sisi fahari yetu tukuoneni wengi huko katika international organization Ili siku moja na sisi tuwe proud of you kwamba hawa mbegu hii tulipanda sisi, sasa hivi inamea. Kozi hizi zilizinduliwa Dar es Salaam na rais wa TFF na mwenzie rais wa Burundi. Kwa hiyo mimi jukumu langu leo dogo tu ni kufungua hii ya leo, na niseme natangaza kwamba sasa nimeifungua rasmi hii semina ya Arusha na watakia kila la heri.